Hii ni PPTV Habari.
Tumekubaliana tuandae kikao hicho, tukutane na wataalamu, tumalize na wale wenye madeni, mnaweza mkaanza kuyakusanya kupitia wafanyabiashara wa wilaya ili tuyapate mkoani, tuanze kuwasaidia wakati tunaendelea kusubiri hicho kikao ambacho mkuu wa mkoa atakiandaa na wataalamu wote watakuwepo. Lengo ni kuendelea kukiunga Chama cha Mapinduzi. Niwaombe tuendelee kukiunga Chama cha Mapinduzi, tuendelee kumuunga Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye ameelekeza tuwasaidie wafanyabiashara wafanye biashara vizuri. Kwa hiyo mimi naomba ushirikiano wa chama na wafanya biashara, lakini pia tutoe ushirikiano kwa serikali na wafanya biashara. Kama kuna changamoto tufikiane kwenye chama mapema. Tufikiane kwenye chama mapema. Tukifikiana kwenye chama mapema, serikali ni ya kwetu, tutaielekeza. Hatutafika mbele huko matatizo yanakuwa makubwa, tunayarundika kila siku. Tunataka sasa mkoa wa Simiyu tutoke kwenye matatizo. Na kitu kingine ambacho nimekiona hapa, ndio maana nimeamua kuwaita. Mimi sioni umoja wenu wafanyabiashara. Ndio maana mnachezewa akili wafanyabiashara, mikoa mingine wanaenda juu, wengine hakuna huku. Mimi nilishawahi kumwambia mtu mmoja nikiwa juu, wafanyabiashara wapo ambao wanaonekana wao wanakisapoti chama kuliko wafanyabiashara wengine, lakini nyinyi wote hapa mnakisapoti chama. Kwa hiyo mimi niwaombe, tengenezeni umoja ambao leo nikiinuka mwenyekiti wa mkoa nikasema nataka wafanyabiashara wanahitajika waende kwa mama, tunawapata, mnafanya nini? Lakini hapa mmeiona sintofahamu kwamba mmeambiwa wengine hamna tiketi. Kama mnachangiaga chama milioni 10, tiketi ya kwenda Dubai milioni 1.5 mnakosa. Dola 200 kulala hoteli mnakosa, babangu Malongo. Wakati unachangia milioni 5 chama, kila siku tunakuomba laki tano tano unatoa, unakosa milioni 20 tu za kwenda Dubai jamani.
Dola 600 kwenda na kurudi wapi?
Sasa mimi niwaombe hapo, hiyo sintofahamu na nyinyi mnaijua kwa nini imetokea hivyo. Tengenezeni umoja. Ukitengeneza umoja tutajua mchawi ni nani.